Kuahidi ndio hivyo, tumeng'oa nanga katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simalowe. Nafasi yako kuwasiliana nasi ni kwa 22047. Mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X na pia Instagram popote pale. Na wale ambao wanafuatilia matangazo haya na mjadala huu moja kwa moja ni TV47 Kenya pale YouTube. Na studioni ninao wageni wawili ambaye ni mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur, karibu sana.
Asante sana.
Na pia nilikuwa nimemsema na nimemtaja awali na akawasalimia watazamaji moja kwa moja, mbunge wa Saboti Caleb Amisi, karibu sana. Na siasa humu nchini zinaendelea kuchacha huku kukiwa na cheche mpya kuhusu vita dhidi ya ufisadi, Rais William Ruto akiweka bayana kamwe hatarudi nyuma katika vita dhidi ya ufisadi. Jana na leo tumeshuhudia baadhi ya magavana na waliokuwa magavana kizimbani kutokana na kesi za ufisadi. Pia rais akishinikiza kandarasi hizi kufanyika kwa njia ya dijitali maarufu e-procurement. Magavana wakisisitiza kukaa katika mfumo wa IFMIS kwani wana uhuru wa kuendesha kaunti kwa njia huru pasi mwingilio wa serikali kuu. Kadhalika, upinzani na serikali wameendelea kupigia debe mirengo yao kwa matumaini ya kupata uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, japo viongozi wa vijana ama viongozi ambao ni vijana wameonekana kuanza kujihami pia na kuwa na mawazo sawa kwa ajili ya kujipanga katika uchaguzi huo, wakisema kuwa nia yao ni kuhakikisha kuwa uongozi umepatikana bora. Je, watapata imani kutoka kwa wananchi? Hii leo tunaangazia hayo na mengine mengi katika Ukumbi wa Siasa, na nitaanza kwa kuuliza katika hili swala la ufisadi na zogo la ufisadi. Rais William Ruto alianza kwa bunge na akasema ni bunge la wafisadi, na nyinyi ni vijana ambao mmeingia katika bunge wakati ambapo labda mambo yamekuwa yakiendelea. Mnakubaliana kwamba nyinyi ni wafisadi?
Sisi tuko hapa ama bunge?
Ehe. Bunge, manake nyinyi ni wabunge.
Tuseme sisi, unajua media iko na maneno. Sasa nyinyi
Mnakubaliana nyinyi ni wafisadi manake mko bungeni?
unaweza kuwa wamesema ati tumeleta wale wafisadi.
Sijasema vile, lakini mpo katika bunge la 13.
So you must be Yeah, ni sawa. Hata tukisema Kenya kuna ufisadi inamaanisha wewe pia ni mfisadi, wewe pia ni Mkenya na uko karibu.
Tumesema bunge kwa sasa.
Yeah, sasa ndio tunasema hata tukisema bunge kuna ufisadi ni kama kusema Kenya kuna ufisadi.
Ehe.
Inamaanisha pia wewe ni mfisadi? Haimaanishi hivyo. Si ndio?
Ehe.
Si lazima pia tuzingatie kwamba bunge iko na watu ambao wako na hekima, watu ambao wamejiweka kiwango cha utaratibu, wako na ethics. Sio kila mtu ambao wanasema bunge ni mbaya, kila mtu ni mbaya. Lakini hata ukisikia maoni ya rais, mzungu anasema kwamba when a frog come out of the river and it tells you the alligator is sick, will you doubt it? Sasa tunashangaa, watu wanashangaa kwa nini? Kwa sababu mwenye anasema
Ehe.
anajua kwa sababu ametoka kule ndani.
Ametoka kule ndani. Ehe.
So ni lazima yeye pia aseme hii ufisadi inatokezea wapi? Bunge inapewa pesa na nani? Inapewa pesa na watu kutoka nje ama ni watu ambao wanafanya kazi kwa serikali yake? So hiyo ni lazima pia ajue kwamba anaponyoshea kidole bunge anajinyoshea nne zimempoint hivi nne, kwa maanisha huko ndio pesa zinatoka. Na pia asikuwe mtu ambaye Wakenya watadharau kwamba unaweza ropoka tu na baadaye hautoi ushahidi, hautoi, unasema niko na ushahidi na upeani. In fact it is actually illegal kusema kwamba kuna makosa fulani umejua na uleti before the security agency. So inafaa pia yeye aadhibiwe kama rais kwamba kwa nini unajua makosa, unajua wale wanafanya, uko na evidence na uleti, kwa sababu anasema yeye ako privilege na information. Sasa unasaidia nini taifa kama wewe uko na information umekalia na uleti mbele Wakenya wakajua ni wabunge wagani hawa ambao wanafanya ufisadi katika bunge.
Umesema ataje
Ataje, alafu pia atoe hiyo evidence. Hiyo itakuwa imesaidia Wakenya kuliko kuja kusema tu bunge ni corrupt.
ni fisadi,
Na sasa ni kama kusema serikali ya Ruto ni corrupt. So you know you must identify. Kama sahii tumesema huyu Aden Duale ameharibu wizara, ni lazima aende. Na wakileta mswada kumtoa, mimi mara moja naweka kidole.
unapiga tik.
Mimi ningetaka niseme kwamba Liz, Kwanza kabisa sikubaliani haswa na nyinyi vile mmeichukulia kusema kwamba, kwa sababu mimi nilikuwa katika hiyo nilikuwa pale, ndio mimi nasema kwamba hata wewe basi mmeichukulia vibaya, kwa sababu vile rais alisema kwamba kuna milioni 10 ilikuwa imelipwa kamati fulani, na la pili akasema kulikuwa na milioni 150 katika seneti wakati kulikuwa na impeachment fulani pale.
Na sisi pia tulikuwa tunaona live vibaya sana.
Na hata sisi tulikuwa tunauliza, kwa sababu kamati inaweza kuwa na wabunge 15, 15, jambo kama hilo. So hilo sio kusema kwamba lilikuwa bunge mzima lenye liko na imeonekana kana kwamba sisi kule bungeni sisi ni wafisadi, lakini wengine wetu tumejaribu sana because it's our first time kwa kule bungeni. Tumetoka pale tukiwa na imani ya kuweza kuwapea Wakenya kwamba as a young person unaweza kuwa kule bungeni na umaintain integrity yako.
Wakati unalizungumzia hilo imenikumbusha kwamba nikurudishe katika mkutano wa devolution pale Homa Bay. Rais William Ruto alisema kwamba the parliament and especially key committees zimekuwa extortionist den, maana kuna mpaka welfare chairman wa kwa hizo committees. Na hapo ndio wakati ambapo wewe ni kijana na huyu mwingine mmeketi pale na mnayasikia mambo kama hayo, na katika mkutano wenu akasema kuna mtu alichukua 10 million aliwafikishia.
Exactly. So alikuwa anauliza to specific person mwenye alichukua hizo hela. Ndio maana ndugu yangu hapa amesema hata sisi sasa we have been waiting. Ndio tuone ni nani hao. Kwa sababu inafaa useme ndio hao, na pia kwa sababu alisema he has access to the raw intelligence, then bado tunangojea kwa sababu mambo pengine inachukua mikakati inachukua muda, ndio sisi wengine we be absolved kwamba kuna wale ambao walichukua milioni 10, ndio kila mtu akasema hatukupata hizo fedha, hizo hela, hatujaona hizo hela ambazo unasema, lakini hatukatai kwamba there could be one or two individuals wenye wamekuwa engaged na mambo kama hayo. Lakini vile ndugu yangu hapa amesema, sisi kama wabunge ambao we are young, we stand with our integrity high.
Wakati ambapo hilo linazungumziwa, Raila Odinga, Rais William Ruto, wote kwa pamoja wameonekana kuangazia vidole zao kwa bunge na pia judiciary. Maanake Rais William Ruto katika hotuba yake siku ya katiba, kuadhimisha miaka 15 ya katiba, alisema pia judiciary anasikia the terms juri pesa, lakini baadhi ya wale ambao ni stakeholders wanahisi ni kwamba huku kunyosha vidole kunalipaka bunge tope kwa wananchi na pia kwa mahakama.
Mahakama imepakwa matope kwa muda mrefu, sio mara ya kwanza. Ilipakwa hata na ule rais aliyetoka, Rais Uhuru. In fact, yeye alibeba mikono juu akasema nimeshindwa na hii mambo ya corruption. Na hii janga la corruption haitakuwa tu kunyosheana vidole. Is a culture ya nchi yenye inafaa tuzingatie kama itatatuliwa aje. Kuna nchi ambazo zilikumbwa na hili jangwa kama Japan, China in the tentative stages of development. Na ukapata sasa wameweka vikwazo zenye zitafanya kukua ufisadi inakuwa na adhara kubwa sana hadi kupoteza uhai. Na zile sheria walieka kama China kunyongwa na kadhalika, na kule pia Japan, unaona ilifanya mambo ya ufisadi kapungua. So ni lazima tuzingatie swala la ufisadi kama taifa, sio kunyoshiana vidole na kulaumiana na passing the blame. Wakati rais anaongea hivyo, mtu anajiuliza yeye mwenyewe wakati bunge tunasema kwamba fertilizer imepotea, alifanya nini? Kwa nini haku wakati wabunge walitaka kuimpeach ule waziri na yeye anakuja anamuokoa kwa kupitia kuambia wabunge wa chama yake kwamba wamuokoe. Unapata saa hii watu wanalia Aden Duale. Kwa nini asiambie Aden Duale step aside? Just show example.
Ulipoketi unadhani there is the genuine will, goodwill ya kupigana na ufisadi?
Onyesha mwanzo. Haipo sasa hivi, labda vizazi hizi zetu ndio unasema Kenya moja. Hata huyu ngoja kabla hajaongea, sababu anataka kutetea serikali, ako na haraka sana kutetea serikali. Lakini tunaongea mambo ambayo yatasaidia taifa, sio tu hii serikali ambayo iko, hata serikali ambayo zijazo. Unaweza kuwa na serikali itaisha, lakini taifa litaendelea. Ndio unapata hata kuna vijana wamejitenga wakasema tuko tofauti, hatuko kwa hii mrengo ya broad based ya ufisadi, Ila pia unajua kuna mrengo ya ufisadi inaitwa broad base na kuna mrengo ya ukabila ya Wamunyoro.
Nakuja kwa hiyo agenda.
Sasa sisi tumesema hizi mirengo zote ni chafu, mtutoe ndani.
Mko hapo katikati. Nakuja kwa hiyo agenda yenu na ninataka kuisikia kwa Wakenya. Anasema hakuna goodwill na wengi wa stakeholders ambao tukiangazia miaka 15 wanahisi ni kutaja tu, lakini ule ukweli wa kupigana na ufisadi haupo.
Upo na sikubaliane na wewe kwa sababu jambo la kwanza
Nimesema stakeholders, nauliza swali kwa ajili ya wananchi.
ndio nimesema kwamba rais kwanza amekuwa na boldness ya kuongea hayo mambo ya ufisadi, na ni kweli sio kwamba bunge is very clean, na ndio maana ameweza kulenga pale mahali ambapo kila mtu alikuwa anajua kwamba rais na bunge wanafanya kazi kwa ukaribu, lakini vile ameiongelea pale inamaanisha, na alisema he has a raw information about it. So vile nilikuwa nasema bado tunangojea kuona yale ambayo yatatokezea. Kisha ameenda ameongelea judiciary. Ni kweli kwamba tumekuwa na tuhuma hapa na pale kwamba kunaweza kuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika kule katika judiciary. So kama yeye amesema pale, mimi kwangu, ukirudi hapo nyuma juzi tu kabla hatujaenda, there was this conflict of interest bill. Kwangu mimi I thought that was a very drastic bill yenye imesema kwamba kama wewe you are an officer wa serikali, haufai kwa njia yote ili kuweza kufanya kandarasi yoyote pale, kwamba kama unafanya kazi zako pale, familia yako and even the near extended families wote hawakubaliki kuweza kufanya katika kandarasi zile za serikali. So I think in one way walikuwa wanajaribu kusema kwamba kama una control resources fulani, wewe usikue pale, then you can influence people who are close to you waweze kufanya hizi kandarasi. Na unakumbuka pia kwamba katika bajeti zetu tulianza kwanza, hata ukiona katika judiciary tulianza kucreate ile line yao ya wale magistrates na deal na mambo ya corruption, na pia there was an expanded the budgeting hata ya EACC and all these institutions yenye ina fight corruption. So kwangu mimi nikiona serikali hii imekuwa ikijaribu sana na inaendelea kupanua kabisa hiyo njia. Baadaye utaongelea mambo ya EGPS ambapo mimi najua kabisa hapo sasa is the killer punch ya kuweza kumaliza corruption katika taifa hili.
Hiyo ni kulingana na wewe. Magavana wanasema kwamba hawataki kuingililiwa na serikali kuu katika masuala ya procurement. Rais William Ruto kwa upande wake anasema it's e-procurement is the way kuhakikisha kwamba tunajua ni kandarasi gani ziko wapi, ni nani anabid, mambo mengine.
Mimi nahurumia hii taifa sana. Sometimes nikiangalia vile nchi inaendeshwa naihurumia, kwa sababu watu ni kujipiga tu vifua. Nobody wants to tell Kenyans maana tunafanya lengo fulani ni kwa sababu ya hii. Pole pole watu waelewe na muende pamoja. Ni kukupigiwa tu kifua, lazima ufanye hivi, lazima tuende hivi, lazima ukitaka ukae. This is not how to run a nation. And sometimes I look at our country and I pity. I say sasa tutafanyaje sisi ambao hatuna uwezo? Tungekuwa uwezo labda tungeliongoza hili taifa kwa njia mwafaka, kwa sababu mtu atakuuliza wewe umekuwa deputy president miaka 10 ukifanya hii ukiendesha serikali ambayo ilikuwa na hii procurement system, at no any given time ulisema kwamba tufanye hivi. You've been in position of high authority na hakuna wakati hata ulisimama ukasema tuko na shida hapa, hata kusema tu ka press conference kidogo ama kutoa tu mswada kwa bunge, an attempt to even change the law, hiyo hujawahi fanya.
Alikuwa anangoja wakati wake wa uongozi na ndio huu.
Lakini wakati wako wa uongozi si wa kupeleka vitu na kifua. Kumbuka tuko kwa demokrasia. Huwezi lazimisha vitu, lazima ufanye kitu inaitwa public participation. Tungekuwa kwa autocracy where one person kama kule North Korea wakishasema left ni left, right ni right na mnafuata laini. Tulichagua demokrasia na tukasema, ndio maana unaona hata sisi wabunge hatuwezi sema tu lazima tuende CDF. Hapana. Unasikia tuende kwa public participation,
Kwa hivyo wewe unasema shida sio mfumo, ni jinsi ambavyo unauzwa.
jinsi ya kuendesha, kwa sababu lazima ueleze watu. Kumbuka hii ni kitu mpya. This is a system that we adopted from the colonialists for 60 years. You cannot wake up one day na ubadilishe. Hata hii katiba tulipeleka paka, tukapeleka Bomas, tukapeleka Kilifi, baadaye after push and pull tukakubaliana vipengele hivi vinaweza. So kwa hivyo such a system yenye it is actually going to condemn the country for a number of time ndio watu waanze kuprocure.
There are even offices hata kununua chai ni ngumu kwa sababu all the systems zilisimamishwa. So ni lazima one, ungefanya public participation; number two, ungehamasisha watu; number three, even these MPs. Unajua kuna hii law imekuja kwa bunge, in a short period of time it has just been disapproved. Yani hivyo tu people, hata these members of parliament should have been taken through. Waambiwe sasa this system we want to bring it to parliament and this is what we think. The treasury, huyu mwenye anapiga kelele na kifua amekuwa kwa bunge, angekuja na chama yetu tulimtoa mbio.
Ambayo yuko kwa kichama chako.
Yeye ni anasema yeye ni expert. Sasa nashangaa sasa Usikuwe na mbio tafadhali.
Nilimuona akilia huko kuhusiana na kile.
This is very important.
Unajua pia
Unajua sasa tukikimbiza kimbiza vile mnakimbiza syllabus hivi ndio Wakenya wanapotea.
wacha Mweshi pia yeye apate nafasi ya kutetea hilo.
Lakini namuelezea no, huyu usio na wasiwasi, huyu ni mwenzetu, hata ni shida tu penye yako, lakini huyu ni
Unamuona ako ready.
Hapana, hapana, sina shida.
mtu ambaye ako na akili timamu, ni kijana ambaye lakini penye yako lazima nitetee serikali hata kama ni mbaya, mpaka atafute tu kitu kidogo tu ya kusema they are the best.
Sitaki ukose pia nafasi ya kuelezea.
Now
Sitaki ukose hata muda wa kuelezea kuhusu hiyo third
Exactly.
tell us how good the government is. Mwambie tuambie.
So kwanza nataka nishukuru sana kwa sababu technology ni njia ya kwenda kiteknolojia, na wakati hili jambo la eGPS, one of the key things walikuwa wanasema ni kwamba prices ya vitu, tunajua kwamba katika serikali prices inakuanga inflated. So part of the things this system is going to address ni kwamba kama hii kalamu kwa mfano unapata inauzwa karibu shilingi 100 kwa serikali. Kwingine bei zingine ulikuwa unasikia hata kuna wakati wheelbarrow inauzwa 10,000 ama 12,000 katika makaunti fulani. So hili litakuwa na benchmarks yenye huwezi pitisha bei zako, bei zako itakuwa inakuja chini. What is the net result or net effect? Ni kwamba let's have value kwa kila kitu ambacho kinanunuliwa kuweza kupewa serikali.
kitu ambacho nakubaliana kufikia hapo.
Na
Kitu ambacho ameibua ndio utuelezee pamoja ni kwamba huenda si mfumo mbaya, lakini mbona kusiwepo njia ya kuelezea, kama tuseme labda tuone umefanya kutoka State House, imefanya kazi katika executive kisha it trickle down.
hili ni jambo kama ile mambo ya housing, unakumbuka mambo ilitokezea pale, hata hizi mambo za universal health care. Sometimes you will push it forever and ever and ever. So serikali imesema as a policy kwamba let us move this direction. Kuna wale ambao wamekalia, kuna experts wenye wamekalia, wameisoma, I mean, it is working. So the point is, why can't we try? Kama ita fail, ni serikali ya William Ruto itakuwa imefail.
Lakini do you agree that also counties are independent? Kwa nini wapushiwe kuchukua a certain system?
Lakini wanachukua pesa kutoka serikali, sio?
Ni mgao ambao umepeanwa kikatiba, si kwamba wanapewa kama.
Ndio tunasema kwamba at the end of the day, the end result will be value for all Kenyans. Na kama ulikuwa unaongelea mambo ya kufight corruption, if this is going to succeed, then William Ruto na serikali yake will have succeeded greatly katika ku reduce mambo ya fujaji ya fedha ama ubadhirifu ya fedha ya wananchi.
Kwa dakika moja, Mheshimiwa Caleb na Kitur, hii leo kwa mara ya kwanza gavana mmoja amekuwa saved na broad based government, and that is Gavana Sakaja, katika mazungumzo ambayo yamekuwa pale State House na mengine yamekuwa na ODM leader. Na nikawa nikifikiria hii ni mojawapo ya masuala makuu ambayo tunataka kuona kwa broad based.
Mimi sio broad based, uliza mtu wa broad based.
Ninajua hupo ndani ya ODM, haujaondoka.
Naam.
You've not resigned, right?
Niulize mambo ya ODM, sio ya mimi sijachaguliwa kwa broad based party.
Ningependa kusikia comment yako kuhusiana na uongozi wa Nairobi.
Nimechaguliwa kwa ODM.
Ila chama cha ODM kimesaidia katika kuhakikisha kwamba Sakaja amekuwa saved.
Kimesaidia nini?
Ukiangalia uongozi wa Nairobi,
But Sakaja sio governor wa ODM. Yeah.
Ukiangalia jinsi ambavyo mambo yanakwenda hapa Nairobi, ukiangalia kwa ukaribu, najua unajua siasa, ni kipi ambacho kimesaidia?
Ni sawa, najua siasa na ndio maana nahurumia Wakenya. Kwa sababu vile tunaendesha nchi nikawa tuko kwa mteremko, tunaenda kabisa and nobody is caring. Mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Ni kama taifa liko on its own, it's just rolling. Kwa sababu you see,
Umesema licha ya kuwa na hawa wawili ni bure tu, tuko peke yetu.
sio licha, ni kwa sababu ukiangalia ugatuzi vile ililetwa na wakasema the MCAs will oversight the governor. So kama MCAs wana oversight the governor, and then unawaita kama maybe party leader ama president. So who is oversighting who? Is it the president or the MCAs? Kwa sababu they want to do their work, but you call them, tell them no, msifanye.
So we supposed to, then sasa si baba wewe enda pale county basi, ama wewe Rais William Ruto, so enda hapo county kwa MCA, and then because they want to do their work, they say huyu governor, tuona kazi yake imeenda kombo, we want to impeach. You know, impeachment is a process. Hakuja tu kuonyesha kitu uenda nyumbani, kuna kujitetea. So mwache aje ajitetee, aseme ama MCA hawajasema vyema. Mimi this is my other side of the story, because iko na process. Hata wakiufaulu wataletwa kwa Senate. Senate ikiona ama MCA walikuwa wabaya, Senate itamsave. Lakini the constitution never envisaged a point whereby the MCAs are also controlled in how they do their work. That wakitaka kufanya kazi unaitwa sema hii hapana. Haya tena wale wa State House wanaitwa naambiwa hii hapana. And kwa sababu wanaheshimu viongozi wao wanaogopa, wanasema tu ni sawa.
Wanakubali.
That is not, hiyo sio katiba ambayo tuko nayo tafadhali. Ndio nasema hii Kenya hii iko kwa mteremko. Wakati itafika tu mwisho pupu tungubulu ita.
Singependa Kenya ipotee, manake ikipotea sisi wote
But sasa tunajaribu kurekebisha, lakini ona hawa sasa,
Ndio. Sikubaliani na
lakini wengi wa viongozi, Mheshimiwa
unasikia sasa.
No, sio lazima nikubaliane na wewe mheshimiwa.
Kituri,
Hiyo sio lazima nikubaliane na wewe.
ukijibu nakubali,
Lakini kuna mahali moja ungenipea fursa kidogo ningekubaliana na yeye kwa jambo moja amesema.
ninakupa nafasi katika hilo. Wengi wa watu wa viongozi wa Kenya wanahisi kwamba vyama vya kisiasa vinazuia sana utendakazi na demokrasia ambayo inahitajika katika taifa hili. Amelizungumzia hilo wakati ambapo viongozi wa kisiasa, Rais William Ruto wengine na Raila Odinga na wengine wanachukua usukani kuhakikisha kwamba they help in decision making. Inasaidia demokrasia na uhuru wa utendakazi wa taasisi huru.
I think those are the things juzi nilisema kwamba I think we need to review how our systems work, even how our governance structure inakaa, kwa sababu on one hand sijui yale yaliendelea katika mkutano ya ma MCAs na vinara vya vyama ambavyo walikuwa wamewaita siku ya leo, lakini kwangu mimi nadhani ingekuwa kweli vyema MCAs wapewe uhuru wafanye kazi ambao wanafaa kufanya, unless uniambie kwamba yale mambo ambayo yangefanyika hapo ingelete maybe furugu ama mambo mchafuko katika mji wetu wa Nairobi. Hapo kweli ningesema haya basi tuweze kuona ni which is the best balance, kwamba tukuwe na amani katika tauni hii. Singependa mahali, unajua wakati wote kuna mfurugu hapa, tunapoteza mamilioni ya pesa, uharibifu ya mali na mambo kama hayo. Lakini kwangu ingefaa ma MCAs na kila mmoja ambaye amechaguliwa na wananchi wafanya kazi ambao the constitution imetufanya tufanye. So kwangu mimi I still think tumekuwa na karibu almost 15 years ya kuwa na the new constitution. If there are things that needs to be readjusted, I think the right time has come. Hata mambo ya chama, vile vyama vinavyo run and their influence even in the decision making ya wale ambao wamechaguliwa, I think we need to relook at it.
Wabunge wakati ambapo walikuwa wanalia ili swala la ufisadi ambalo Rais William Ruto alitaja, walirejelea baadhi yao wakiwemo MDG David Ochieng miongoni mwa wengine, walisema kwamba when president needed us tuliitika, lakini kwa sasa mambo imekuwa tofauti na bado ilinarejea swala la vyama vya kisiasa na kuwa na influence pia katika bunge, huru katika ku make decision, katika kupitisha miswada mbalimbali pia inaingia katika bunge.
That is what I'm saying, the structure of how our democracy inakaa inafaa tuweze kuiona. Lakini licha ya hayo pia wakati mwingine I think ni vizuri pia, kwa sababu uko katika serikali, uko na police, lazima ukuwe na your own soldiers. Alright? Lakini maybe the hasira tu yenye wabunge walikuwa nayo ni ile blanket condemnation ya kusema kwamba nyinyi wote ni wafisadi, kwa sababu hata sisi wengine ambao nimerudia tena, I am a first time in bunge na najaribu kujitengenezea my own political career, na pia I represent young people who many of them wanataka kuwa na Kenya iliyo usiokuwa na watu ambao wanapenda kuchukua mlungula.
Hujakula mlungula.
So kwa sisi wote kurushwa katika shimo moja ndio ilikuwa a bit
Inawaumiza, na huenda pia baadhi ya magavana wanaogopa wakifika bungeni hasira yenu haijakwenda na huenda wakakwenda nyumbani. Ndio niruhusu nirejee katika swala la third force, Kenya moja ambayo wewe umeitetea pakubwa, unasema mara mko huku mko, ajenda yenu ni gani mheshimiwa?
Ajenda ni kutoa ile ajenda ambayo haijafaulu.
Kama gani?
Zote hazijafaulu. Ufisadi ndio inaendelea. Ukabila imekithiri. Angalia vile serikali inaendeshwa. Watu wanasikia tu SHA, mara housing, watu hawaelewi.
Ndio hiyo sasa, ona mfumo ya devolution ambayo iko na zungumkuti kila siku. Kila siku governor huyu ameletwa, huyu amekuwa impeached, ma MCA wamefanya hivi. Ni kwa sababu hakuna uongozi kwa taifa. It's chaos. Hakuna uongozi. There's no proper leadership in this country. Otherwise, hizi vitu, kwa sababu huwezi endeshwa nchi ambayo every day is a circus.
Mnaamini
Either huyu governor amekuwa impeached, oh, huyu ameita huyu mfisadi. There is nothing moving. We are not building a nation. We are a politicking morning to evening, year in, year out, election to election. Hata ya saa hii tukianza tu kuongea mambo ya economy, hakuna mtu atafuata hii kipindi. Wanafurahia hii mambo tunaongea.
Lakini unataka kuambia Wakenya kwamba hakuna uongozi ambao umekuwepo na ni siasa ambazo zimekuwa zikiendeshwa. Kile ambacho mnafanya kila Jumapili sio siasa?
Kila Jumapili siasa zinaendelea, but what I'm talking about ni kuongoza taifa. Kwa sababu inafika wakati, unajua kuchukua ushukani kama rais vile alipopata nafasi ya kuongoza taifa, it takes ages and it is a privilege for one individual to lead 55 million Kenyans. Unakaa tu unasema hata kama ni mwaka mmoja, let me leave a legacy. Na unaweka mambo unasema hii fanye, hii fanye, hii fanye, nitakumbushwa. Wakati watasema huyu alikuwa, ukishachukua uongozi na kazi yako tu ni ku make sure that vitu zako ndio zinaenda. Ni lazima mambo yaende vile yanaweza faulu kupita, yatafaulu, hizo vitu nataka zifaulu, but is it the right thing for the nation? Haya, why are we not saying it's the right thing? Why are people complaining? Kwa sababu umejua hii uongozi ni ya kidemokrasia. Na wanasema the people still holds the power. It's not an autocracy whereby mtu mmoja anasema hii ndio tunafanya na watu wanafuata. It's a democracy. Na hii demokrasi iko na process. Mpaka uulize wananchi tufanye hivi, wanakubali. Tufanye hivi, wanakubali. Hata mimi mwenyewe wakati naenda kupeana basari, huwa nauliza wananchi, mnaona nini nifanyie kwa kila polling station ama watu wakuja Kitale? Wanasema fanyia kwa kila polling station mpaka watu wakubali. Lakini siwezi kusema tu mtakuja Kitale mpende msipende. Hii ndio mwelekeo. That is not what democracy envisaged.
Uzuri Kitura nawaona kwa njia tofauti katika swala hilo.
Yes. Yes. Kwanza kabisa ningetaka niseme kwamba serikali hii imejaribu sana kubadilisha mambo mengi, kama ni kiuchumi, mambo ya kiafya, kama ni mambo ya housing, hayo mambo ya mabarabara yameanza kurudi kufanya kazi. Serikali ya William Ruto katika every sector, hata kama ukiongea mambo ya agriculture kule kwetu ambapo tuko, unaona hata kwake penye anakotoka mambo ya miwa, there is a lot of change in that space kwa sababu ya the right policies yenye William Ruto, serikali ya William Ruto imeweza kuweka. Licha ya hayo, bado kuna matatizo, bado iko challenges kama serikali ile nyingine. The third force, na mimi ningetaka niseme kwamba Mheshimiwa Caleb Amisi amekuwa kiongozi wangu pia nikiwa kule bungeni katika kamati ambayo tulikuwa pamoja na yeye. Ni kiongozi mwenye ako na hekima sana huyu hapa, na is a very brilliant politician. So ili vuguvugu ambao wamejitokeza, wao wanajipanga kule mbele, kule mbele baada ya 2027, 2032 kule.
Kwa hivyo ni siasa tu,
Hii ni siasa, hii ni mpangilio yenye wameanza kule mbele. So ukisikia wakijaribu, because if you really ask them really, when you look at everything that the government is doing, kusema kwamba serikali inaanguka, that is not, that is a lie.
Kukomboa taifa.
Penye hii nchi yetu imekuwa hapo nyuma kwa hizi miaka miwili mitatu, kwa kila sekta utaona kuna positivity ambayo imefanyika pale. I support him with his team because I'm a young man. I like their view.
na huenda mkakutana huko mbele.
2032 tutakuwa pale pamoja.
Sio sikukutana, tunaomba rais amwachilie.
2032.
Because hayuko huko, akili na mind and everything.
No, kwa saizi, no. Kwa saizi tunahitaji akili na hekima ya mtu kama Rais William Ruto.
Mheshimiwa Caleb, wakati ambapo mnasema mnataka uongozi bora, mnataka kubadilisha mambo jinsi ambavyo yalivyo, umetoka kusema kwamba things don't change instantly katika wakati ambapo Rais William Ruto akisema twende e-procurement. Ni nini ambacho kinawaaminisha kwamba nyinyi pia mtabadilisha mambo in a snap of a finger?
It's not a snap. The first thing ni kutoa, ndio nimesema the agenda.
Ni kutoa rais aliyepo.
No, sio rais. Rais anatolewa tu, anaweza tolewa hata na mtu mwingine. That cannot be an agenda.
Amesema mnajipanga 2032.
Yeye amesema wewe umechanganya.
No, mimi nakuuliza ndio ujibu wananchi.
Hapana, wewe umeuliza kwa swali ambayo sijajibu.
Unataka ujibu yote kwa pamoja.
Sasa ulisikiza ni kujibu basi. Jambo la kwanza nimesema kwamba agenda ni kutoa ile agenda ambayo haijafanya kazi. Agenda ambayo haijafanya kazi for the last 60 years. Wacha nikuulize swali moja. Tangu Moi atoke kwa uongozi, Moi, hii majina Kibaki, Uhuru, Ruto, Raila, Musalia, Wetangula, Kalonzo. Tangu Moi atoke kwa uongozi, hii majina umeisikia ikibadilika? Umeisikia hizi majina ikibadilika?
Nakusikiza.
Hizi ndio majina zimekuwa tangu Moi atoke kwa uongozi. So zina exchange tu, huyu ako na huyu, huyu ako na huyu, huyu ako na huyu.
Kwa hivyo unaamini third force itakuja kubadilisha hizo majina?
Sasa si lazima tubadilishe, ni kuambia tu wa Kenya, could this be the problem that we have been condemned to? Kwamba hawa majamaa wanakaa, hawa wakiwa huku, wengine wako huku, mnafikia ni change, tena wanakutania mbele tena.
Mheshimiwa, is it not hypocritical wakati ambapo ulikuwa unatafuta kiti, hizo majina zilikuwa zinakubariki sana, lakini all of a sudden zimekuwa majina kubwa zenye zimekuwepo?
Yeah. Ndio maana siku kwa sababu tumeona imezidi. Kwa sababu si mara ya kwanza tuliambiwa.
You've become clever all of a sudden.
Not all of a sudden, hata Wakenya wenyewe wamesema. Kwa nini Gen Z wamekuwa kwa street? Kwa nini hawakuwa kwa street last election? Have they become also clever all of a sudden? Eh?
Ni wewe, wale ni young people sasa tu hapa.
No, but we are also young.
At least you've been a member of parliament mara mbili na hii ni mara ya pili.
We are representing them. That's hawako hapa. Yeah. No, hawako hapa, ndio maana tunawa represent. Hawako hapa, ndio maana tuko hapa kwa niaba yao.
Kwa hivyo mnatafuta ku occupy the first space.
So that is, hiyo ndio kitu inawasumbua, inasema how come we have just had the same leaders and there is no change that has come out of these people.
Yes.
Kama ni corruption, every regime tunalia tu corruption. Tribal politics, kila regime tunalia tu. Oh, hii haijawaki, hii imewaki, hii inatolewa. Unaona kama wale watu ambao tunaambiwa sasa tuende kwa ku change katiba. Sasa si nimekupea hii majina. Si umejua ndio walitengeneza hiyo katiba. Sasa tena wanatuambia no, ni mbaya, sasa turudishe tuangalie. You know, I was not even there. Wakati walikuwa wanakubaliana hizi vipenge.
Mheshimiwa.
Basi
Wakakataa mpaka wakabeba wakasema this one, mwingine akakataa, mwingine akakubali.
So you are confirming.
Sasa wale ambao walikataa na wale ambao walikubali tena wamekuja pamoja wanasema tubadilishe hapa. Ndio nasema ni hawa hao tu.
Mmesema nyani ni wale misitu tofauti.
Basi ningetaka niseme, nilikuwa nimesema hivyo kwamba yale ambayo ndugu wangu hapa anasema ni ile wanatafuta uongozi ya kule mbele na kuweza kubadilisha wale walioko katika uongozi.
Niruhusu nilete pia kituo.
Kweli kabisa ninakubali kwamba pia time has come kuwa na maono tofauti, lakini pia in as far as the young people tunataka uongozi, let us also appreciate experience ya wale ambao wamekuwa pale kwa muda, lakini sauti zetu pia ziweze kusikizwa. La pili ni kwamba nimesema mara kadha wa kadha kwamba you need to be very, very bold na tuanze kubadilisha hata ile katiba letu kwa yale mambo ambayo tunaona hayajafanya kazi na yale ambayo yanafaa kurekebishwa, vipengee fulani siweze kurekebishwa. Ni kama hata for instance nimekuwa nikisema hili jambo ambalo tumekuwa tukisema kwamba the two-third gender rule na kusema kwamba bunge letu haliko even constitutional. Mimi nimekuwa nikisema kama tumeona hilo ni shida, basi tuweze kubadilisha katiba mambo kama hayo, mambo kama CDF, kwa sababu tumeona inafanya kazi. Baadhi ya yale mambo ambayo inafaa tukue very bold, let us discuss as young people and say tubadilishe hayo, yale ambayo yamefanya kazi vizuri tuendeleshe nayo, na Wakenya will support this move. So vile nimekueleza tu kwanza in summary, ndugu wangu hapa, this will be the leading voices in 2032. So wao wameanza hii vuguvugu lao saa hizi kwa sababu wakati Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga kwa sababu ya kukuwa mzalendo, Mkenya mzalendo, ameona kufanya kazi na William Ruto wakienda mbele.
They have seen a leadership gap somewhere.
Sasa wao because of the ideologies wameamua to bolt out. Na mimi nimesema I respect what they've done, lakini pia in 2032 karibuni sana.
Tutakutania mbali.
Mheshimiwa Kenya Moja, is it likely to be a political party?
You see, ile kitu mimi nashangaa na wenzetu ni kwamba wanasema Tubadilishe katiba, lakini hataki kubadilisha uongozi. Sasa nashangaa mko haraka sana kubadilisha katiba, but uongozi hiyo ibaki tu, status quo iendelee.
Shida kwa sababu
Kwa hivyo nyinyi mnaamini kwamba 20 hapa mbele mkijipanga hata hii huenda ikawa kikawa chama cha kisiasa.
Yes, but kitu ya kwanza ni kwamba angalia tu hata manchi ambazo zimeendelea. Nchi ambazo zimekuwa na stagnant leadership haziendi mbali. Hata unaona hata America ndio iitwe superpower. Imepitia wa president wangapi? Wengi sana. Hata wengine wanakaa 4 years, wengine the maximum you can go is 8 years. Yani kama uko na idea within 10 years or 15 years is enough to have executed that idea. Hata ukue hadi milele. Unaweza angalia zile nchi ambazo angalia Uganda, angalia Cameroon, angalia North Korea, zile nchi ambazo zimekatalia tu mtu mmoja, they are condemned to oblivion. Kwa sababu watu, people come with different ideas. Huyu anakuja, hata mimi for example, watu wanasemanga mnaongea sana kwa rais, ongea mambo yako.
Kwa hivyo wewe utafuti third term.
Acha nikupe example, acha nikupe example. Huyu mimi nikikuja Saboti, this is the wakati wanasema for the first time ndio wameona bursary, wameona
Ehe.
classes. Asi hatukuwa na viongozi, we had leaders.
Muda wangu umekamilika. Ina maana wewe pia utafuti third term ni kwa kuwa hutaki kukaa hapo, you are becoming oblivion.
Mimi nimeambia vitu,
You know,
Muda wangu
my third term is
he's confirming,
umekamilika.
my third term is no,
Asanteni sana.
he's confirming,
nimeshawaambia I'll go for third term and that is my final.
yes, he's
That is fine.
Yeah.
confirming what I just said, that William Ruto has been able to bring the many changes that Kenyans want.
Asante. Asante.
That is why we'll give him a second chance.
Asanteni. Asante sana kutafuta nafasi na asanteni kufika ndani ya studio hii kuhakikisha kwamba tunaangazia hali halisi.
Now you have a second term. Second term now confirmed for him.
Na asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kutegea awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Catherine Simalo.